Baba, kwani huyu binti ni nani haswa? Maana mimi hata simuelewi kabisa.
Mimi mwenyewe simjui, ila anapitia manyanyaso huko alikotoka, na ameomba hifadhi hapa kwa muda wa siku 2 tu. Kwa tutakuwa naye kwa muda wa siku 2, kisha ataondoka.
Baba, kwa nini aje hapa?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mzazi na nina watoto ambao ndio nyinyi, na yeye ni binti kama nyinyi. Sikuona kama kuna shida kumsaidia, lakini pia nimewaza sana kwa kina, nikaona haya anayopitia ubinti, ingekuwa ni binti yangu ampitie ingekuwaje? Alafu kwa bahati mbaya akakosa mtu wa kumsaidia, nimehisi kwamba ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo nikaona pia ni jambo la msingi kumsaidia. Hiyo pia imekuwa ni sababu.
Baba, unaweza ukaona kama mimi simpendi, lakini unaona kabisa hapa kuna kitu kiko sawa. Kwa sababu mimi nimekaa naye muda kidogo tu chumbani kwangu, naona kabisa yupo na wasiwasi. Alafu kuna muda anakuwa anaongea na mtu ambaye mimi simuoni, naongea naye hata kwenye simu. Na tangia amekaa pale kitandani hajatoka mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambiaje ana mambo ya ajabu yule.
Sidhani kama hicho unachokisema ni kweli, na kama ingekuwa hivyo asingeweza kuvuka kwenye kizingiti cha mlango wangu pale. Nadhani unanijua vizuri, na hata uwezo wangu pia unaujua, na ndio maana nyumba yangu ina mlango mmoja tu wa kupita. Hakuna mpuuzi yoyote anaweza akapita pale. Sidhani kama hata yeye angeweza kufanya hivyo. Na kwani yuko wapi?
Nimemwacha chumbani kwangu.
Sawa, ngoja kazungumze naye.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta
Baba, baba. Baba, nimemuona.
Nani?
mabala,
Nimemuona mbona yule mgeni aliyosema anakuja hapa kukaa, nimemuona huku nje.
Baba, kwani kuna nini? Mbona kelele hivi?
Wewe nani? Umeona nani? Wewe nani umeona?
Kipesile, mbona unalia? Matatizo gani?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa wakati nimekuona kabisa unalia. Baada ya kuniona ndo umefuta machozi. Vipi? Unaumwa?
Kuna vitu nilikuwa nafikiria. Nimekaa nikawaza kuhusu maisha yangu, vitu vyote nilivyopitia, lakini sioni mwanga, sioni nawezaje kujinasua, na lakini pia sioni nuru juu ya kesho yangu. Yaani nipo nipo tu ba mdogo, na kadri ninavyozidi kukua mambo naona magumu, nazidi kujilaumu na kumlaumu Mungu kwa kutonipa mama bora.
Hapo kuhusu mama bora ndo sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa. Unataka kuniambia Maisha yote ambayo umeyapitia hadi unakuwa mchawi, mama yako ndo kasababisha.
Ndiyo ba mdogo.
Basi kama alikufanya mchawi, ina maana yeye ni mchawi. Mama yako ni mchawi Kipesile. Basi nilikuwa sahihi, nilimuona, ila haikuwa ndoto Kipesile. Alikuja hapa. Kipesile, Kipesile.
Vero mwanangu, sio vizuri kumzushia mtu mambo ambayo hajayafanya. Lakini kingine, inabidi uache ubinafsi. Huyu inabidi umpokee na ulale naye kama ulivyokuwa unalala na dada yako Halima, na sio kumsingizia vitu ambavyo havipo. Hapa umesema umemuona nje wakati yeye yumo ndani, kitu ambacho hakipo na wala si kweli. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, binti yangu.
Baba, sio kama mimi nambagua. Kuna vitu ambavyo anavifanya mimi mpaka naogopa nashindwa kumuelewa. Na kama kulala, akalale kule chumbani kwa Kabuda.
Ona, unarudi kule kule, sio vizuri. Huyu ni mtoto wa kike kama wewe, una chumba chenye kitanda kikubwa, na sio kikubwa tu, mnatosha kulala vizuri tu kwa kujinafasi. Afu unaanza kusema oh, akalale kwenye chumba cha kaka, chumba ambacho hakijatumika muda mrefu, hakina maandalizi yoyote. Vero, inakuwaje? Si vizuri. Huyu tumemsaidia, kama vile hata wewe unaweza ukasaidiwa. Sawa mwanangu, tambua kwamba siku yote unaweza kaenda popote, na wao utakaokuta ndio watakuwa ndugu zako. Sisi tutakuwa tuko mbali, watakaokupokea ndio ndugu zako. Wao na wewe utasaidiwa kama yeye alivyosaidiwa. Halafu hayo maswala unayosema kwamba ni mtu wa ajabu, sidhani. Sababu mtu wa ajabu hawezi kuja nyumbani kwangu. Pale mlangoni asingepita. Mtu yote mwenye maajabu ya kama unavyosema pale asingepita. Kwa hiyo mpokee, ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo siku alizoomba mwache akae, na kaa naye vizuri tu kama dada yako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Mimi naenda kupumzika. Haya.
Sifa tu unavyonilinda utafikiri unalinda hela, kali nalipwa vile. Umbea tu.
Hebu achana na mimi. Nimeambiwa upige magoti hapo mfululizo siku 3 kutokana na upuuzi uliomfanyia mama mkuu kwa kumchorochora masinzi usoni. Unataka mimi nifanye nini? Alafu mimi ninavyojua yani Kama wewe ndo ungekuwa mimi hapa. He, mbona ningekoma? Haya mimi sasa hivi kukaa hapo kukulinda wewe unaanza nganga nganga. Wala nifanyaje sasa? Nikuache uondoke. Alafu mimi nije nimjibu nini mkuu? Kajinga vile. Hebu endelea na shughuli yako bana. Au unataka nikubadilishie adhabu? Utaruka ruka kichula hapa sasa hivi. Pumbavu nini wewe?
We haya tu Anko Maiti, mimi nakuangalia tu unavyojishaua. Nadhani unanijua vizuri. Umenisahau kwa muda eh? Haya, we hangaika. Na utapewa adhabu kama mimi. Mimi nitakuangalia tu na mimi nitakukomesha. Ndio maana lilikufa.
Kwani kufa kitu gani? Sisi sote tutakufa. Na wewe mwenyewe hapo utafika muda wako utakufa. Wewe endelea na adhabu bana hapo. Na nitahakikisha unafanya adhabu mpaka unasahau kucheka cheka.
Unatafuta sifa Anko Maiti, una lolote. Nimechoka Anko Maiti, niache nipumzike. Mkusi hayupo, niache nipumzike partner wangu. Nionee huruma. Kwa taarifa yako hata siyatamani hayo maji. Kwanza sina hata kiu. Na nilingishia unanilingishia nini? Kwanza nimefunga. Ingekuwa juisi kweli ningeitamani, mimi maji mitupu hata siitaki.
Nyie, Kipesile yupo wapi?
Kipesile yupo. Unamtaka wa nini? Alafu wewe ni nani kwani?
Oya anko, mi siwezi kukubali udemu anatuletea dharau. Yaani mtu anakuja hatumjui katoka wapi, yeye ni nani, kwanza hajatusalimia, alafu anakuja kwenye teritori zetu, alafu anatuletea dharau. Mi sikubali, niache nikamwonyeshe kidogo, alafu nakuja.
Wewe. Endelea na adhabu yako.
Anko, mi sikubali, niache mara moja nikamnyoshe kidogo, alafu nakuja kuendelea na adhabu. Mi siwezi kukubali mtu anatuletea dharau kwenye maa yetu. Oya mama mtu. Oya vipi, mbona tukuelewi? Umeingia kwenye teritori zetu, usalimii wala nini, unaongea maneno yako ajabu ajabu, unaondoka afu unatusonya. Maana yake nini? Tukuelewe vipi we mdada? Eh? Yaani kujuana na huyo Kipesile ndo unajikuta umewini maisha. Kipesile mwenyewe si tuna modu vile vile na tumuogopi. Kwanza si ndo tunamweka mjini huyo Kipesile, tunamlisha, tunamvisha, tunamfanyia kila kitu. Afu ndo kufahamiana naye juzi si lini ndo unajiona ni umewini. Sikiliza wewe. Yaani mimi unaniona hivi? Nimekomaa misuli tangu jana naita mvua. Naweza nikakuzaba kofi mpaka nikakuharibu uso hapo. Nakuja tu kwenye miji ya watu tu salimie, unaondoka tu unasonya. Wewe. Jiangalie. Sasa sikia. Nakupa dakika moja kabla hii sigara yangu haijaisha. Twende ukatuombe msamaha. Shoga yangu, kijola chako kizuri kimekupendeza. Kilikuwa sare ya nani?
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Pendeza, mimi mzuri mweupe. Alafu na zikacha zako nzuri nazipenda, naomba basi moja. Nazipendaga sema la kununua sina.
Nyie vipi tena?
Tukutane chumba cha siri.
Mama, imewezekanaje hii? Mbona mimi sielewi?
Kipesile, ni historia ndefu sana mpaka kupata mwili huu. Na mpaka sasa hauwezi amini naishi ndani kwa ule mzee. Na ananiamini sana.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika Kipesile.
Sidhani. Yule mzee kashajua kila kitu unachokifanya. Anakuangalia tu. Anakuchora. Mama, unaenda kuumia.
Kipesile, niamini mimi, hawezi kunijua kabisa. Niliondoa nusu ya roho yangu kwenye mwili wangu wa ulioko pale nje. Kutokana na maombi na dua zinazoendelea kila siku. Niliona atazurika Kipesile. Hivyo basi, roho yangu ipo nyuma kabisa ya roho ya binti mwenye mwili huu. Ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kunijua, hata uwe mchawi wa aina gani. Na ndio maana hata wewe Kipesile umeshindwa kunifahamu. Lakini pia kuingia pale ndani kwa yule mzee, nimeingia kwa tahadhari sana. Sikufichi Kipesile, kila kitu changu nimegeuza. Nimegeuza jina, nimegeuza hadi nguo zangu za ndani. Naona bado hujanielewa Kipesile. Na unanishangaa eh? Unaona kama nimechanganyikiwa mama yako. Ila sio kweli. Leo tunaenda kumshinda yule mzee kwa mara ya kwanza. Na utaamini Kipesile, naenda kuchukua roho yangu.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.